Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi watazamaji wa chaneli hii, kama mnavyoona hapa, mimi naitwa Sheikh Suleiman Mbogo, ni katibu wa kamati ya Sheikh Sabasib Al-Kubra, na sasa hivi tunaanza safari kuelekea Zanzibar kwa lengo la kwenda kukutana na kamati inayohusiana na masuala ya niqash kwa Sheikh Muhammad Bachu. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunaanza safari inshallah. Leo ni siku ya Jumatatu na muda huu tunapozungumza boti hii inaondoka saa 6:30. Kwa hiyo tupo katika safari, ndio tunaanza safari kuelekea Zanzibar inshallah. Baada ya kufika huko kitakachojiri kitakuwa live inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, watazamaji wa channel hii, ni kwamba kama nilivyosema awali, sasa hivi ndio tunaingia Zanzibar kwa ajili ya kwenda kukutana na kamati ya Sheikh Mohamed Bachu, na mimi ni katibu wa kamati ya Sheikh Sabas Al-Kubra kwa lengo la kufanya niqash na kwa ajili ya kupanga tarehe ya kukutana kwa ajili ya niqash. Kwa hiyo leo ndio tunafika hapa Zanzibar kwa ajili ya kukutana kamati, na wapo wenyeji wetu ambao wanatupokea hapa bandarini, na baada ya kutoka hapo tutaelekea moja kwa moja katika msikiti wa Sheikh Mohamed Nasoro Bachu kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kamati ya niqash. Kwa hiyo inshallah baada ya hapo tutaweza kukutana tena baadaye baada ya kufanya mazungumzo na maafikiano ya tarehe gani ambayo tutaipanga kwa ajili ya kufanya niqashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia channel yetu hii, sasa hivi tumeshafika hapa Zanzibar na tumeweza kupokelewa na miongoni mwa wenyeji wa kamati ya Sheikh Sabas Al-Kubra waliopo Zanzibar, wameshatupokea kama wenyeji wetu wa kutuleta moja kwa moja msikitini kwa Sheikh Mohamed Nasoro Bachu. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza hapa tumepaki hapa gari, ndio tumefika hapa kwa ajili ya kukutana. Kwa hiyo tunasubiri tuje kupokelewa hapa kwa ajili ya kukutana nao inshallah, kwa ajili ya kupanga lini itafanyika debate hiyo ya niqash na baina ya watu wawili, Sheikh Sabas Al-Kubra na Sheikh Mohamed Nasoro Bachu. Kwa inshallah tupo hapa tukiwa na wenzetu katika kamati ambao tunao hapa, ambao ndio ambao tumeungana nao kama kamati moja nzima ya Sheikh Sabas Al-Kubra kama mnavyoona hapa. Kwa inshallah tunasubiri, kwa hiyo tutaendelea kusubiri hapa tujue majibu yanayokuja.
Wageni wenu nyinyi mmekuja bila taarifa, kwa hivyo shughuli mshiriki. Pateni nafasi mkae.
Pateni nafasi mkae. Au unaenda wapi? Mafunga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zetu, karibuni sana ambao mmetutembelea hapa katika kituo chetu hiki kidogo kama mnavyokiona.
No.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutie ikhlas katika juhudi zetu hizi ndogo za kusoma na kusomesha. Kwa kweli hakuna tunalolifanya zaidi ya kuwasaidia ndugu zetu wadogo wadogo waliokuwa chini yetu, ingawa na sisi vile vile tunahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo katika mapungufu ambayo mtayaona hapa ni mapungufu yetu haya ya kibinadamu, mtatuvumilia udogo wa sehemu yetu na nini, na tumeona sehemu nzuri ya kukaa na nyinyi wageni wetu ambao mmetutembelea ni hii, kwa sababu kila mgeni na hadhi yake. Ikiwa ningekuwa na mgeni wa kidunia tungetafuta pahala naye pakaa naye pale maeneo ya kidunia, lakini wageni wetu nyinyi, kwa sababu mmekuja na sura ya kiilmu, kwa hivyo tumeona tuwakaribishe katika mazingira yetu ya chuoni hapa. Tutakaa tutazungumza kwa utulivu kabisa. Sasa ungelizima au kama unaliwasha lielekeze huku kabisa kabisa, lisinipige moja kwa moja, au kilizima tu basi, sawa sawa. Sasa kabla hatujaendelea, sisi ni wenyeji hapa. Mimi ni ndugu yenu Muhammad Nasor Abdallah Bachu, ndiye mwalimu mkuu wa kituo hichi hapa mnachokiona kidogo tu, lakini alhamdulillah. Ningependa ndugu yetu awawakilishe kuwatambulisha nyinyi ni akina nani, mnatoka wapi, na ugeni huu wenu umekuja hapa kwa malengo gani, ili tuendelee insha Allah katika mazungumzo. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza nashukuru kufika katika kituo hiki cha dini, na kwa bahati kwa mara ya kwanza tu nakutana na Sheikh Muhammad Nasoro, japo namfahamu kwa sababu tu ya mitandao, ulimwengu wa sasa hivi umekuwa, lakini kwa kutana macho kwa macho ni mara ya kwanza. Nashukuru kwa hilo. Mimi kwa jina naitwa Ustaz Suleiman Bakari Mbogo, ni katibu wa kamati ya Sheikh Sabasi Al-Kubra, na lengo na madhumuni la kuja safari yetu, tumekuja kwa ajili ya kuja kuelekezana mambo ambayo tutakayoyaendea kwa amani kabisa, na lengo na madhumuni kama nilivyosema ni kutaka kupata kanuni za kuweza kuiendea nikash kulingana na mahitaji yaliyopo ya watu, wadau wengi wamesema maneno mengi yamesemwa, kwa hiyo tunataka tufike kwenye nukta. Kwa hiyo nimefuatana na wenzangu nikiwepo na kameramani, lakini miongoni mwa kamati yangu pia yupo Sheikh Yasini ambaye ni mwenyeji hapa hapa pia, lakini pia naye Sheikh Mustafa pamoja na wengine. Kwa kuokoa muda tu siwezi kuwataja wote, lakini tupo timu ya watu zaidi ya 7. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kutaka kupata kanuni ambazo za kuiendea nikashi, kwa sababu ni muda mrefu watu wameihitaji, wameisubiri kwa muda mrefu, lakini lengo ni kutaka kujua tarehe na siku na kanuni gani zitakuwepo katika nikashi ambayo inayohitajika. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kuu ambalo limetufikisha hapa. Kwa hiyo si ni ugeni wa kidini, na tunashukuru kwa ukarimu ambao tumeupata kupitia kwenu, na sisi tunajifunza baadhi ya mambo kupitia kwenu kulingana na ikramu ambayo tumeipata na kutukaribisha katika kituo chako hiki. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika haya ambayo tumeyafuata, tufikie katika lengo zuri, kwa sababu tunaendea mambo ya kutaka kuelimisha jamii, hasa jamii ya Kiislamu, katika kuuendea Uislamu katika Haki iliyokuwa sawa inshallah. Baada ya kusema haya, mimi nadhani nifupishe maelezo.
Sawa.
Naam.
Mashaallah. Alhamdulillah. Tayib. Kabla ya kuendelea, ningeomba ulirudie jina lako lote kwa ukamilifu.
Suleiman Bakari Mbogo.
Mbogo wewe ndio yule Mbogo wa mijadala yule?
Mimi ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Maldi Islamic. Ni katibu pia wa mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya Al-Maldi Islamic Propagation Center.
Mbogo. Ndio Mbogo yule siku zile mjadala wa Haleluya alisimama kusema?
Ndio.
Mbona mbadilika hivi?
Kwa nini? Labda picha uliyoiona na kukutana kiuhalisia ina tofauti kidogo.
Sawa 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 sawa. Nakukumbuka na nakuonaona katika kazi za mijadala. Mashaallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin, amin.
Awabariki sana. Na nitakupa zawadi.
Amin.
Sio leo.
Ndio.
Lakini nitakupa zawadi.
Naam.
Utaifurahia.
Shukrani sana.
Kwa sababu wewe ni mtu wa mijadala.
Naam.
Nitakupa kitabu kizuri inshallah. Utakitumia kwa sababu Wanaopinga kufanyika debate za Waislamu na Wakristo wana hoja wanasema, lakini nitakupa kikusaidie.
Naam. Shukrani sana.
Mimi na support sana kazi yenu.
Shukrani sana.
Sawa. Niombe dua kile kitabu nikione, nitakupa.
Shukrani.
Vingine vitabu viko mjini.
Allah atakuonyesha inshallah.
Hii ni sehemu ndogo tu katika vitabu vyetu.
Sawa.
Sawa. Almuhim, nadhani ndugu yetu amejitambulisha vizuri na makusudio ya kuja kwao tumeyafahamu vizuri kwamba hii ni kamati maalum iliyoandaliwa na ndugu yetu Sabas kwa ajili ya kuandaa munakasha ambao tumekusudia kufanya. Kiukweli, kabla sijaendelea kufanya mazungumzo, mimi nilikuwa sitaki kufanya mazungumzo haya ambayo tutayafanya hapa bila ya kuwepo muhusika huyu Sabas. Hii ni ukweli wa mambo, na tunakumbuka alinipigia simu siku kadhaa nyuma na mimi nikamjibu kwa message, kwa sababu mara nyingi huwa simu si mshikaji wa simu kwa mujibu wa harakati zangu na nini pirika zangu. Watu wengi wakinipigia simu wanalalamika hawanipati, lakini ni hivyo yani kawaida. Sasa nikamjibu kwa message, tukafahamiana, nikampa namba ya muhusika wetu, tukawasiliana na fulani, natumai wakawasiliana, na alichoambiwa na muhusika wetu ni kuwa katika watakaokuja kwenye kufanya mazungumzo na wewe ukuwepo. Na nukta hii niliisimamia mimi. Mimi na watu hapa, bila shaka katika uendeshaji wa jambo kama hili lazima utakuwa na watu unashauriana nao, sio?
No.
Kwa hiyo watu wangu nikawaambia mimi sitofanya mazungumzo na mtu yoyote ikiwa muhusika huyu hayupo, kwa sababu kuna mambo lazima tukikubaliana awepo mwenyewe. Sihitaji kuwepo mubaligh wa kumfikishia kwamba ilikuwa hivi au ilikuwa vile. Lakini kwa sababu mmekuja na nakuheshimuni, mmetoka mbali na wakati wenu na nini, kwa hivyo tutazungumza baadhi ya mambo.
No.
Lakini kwa sababu mmekuja bila ya mwenyewe kuwepo, ikifikia pahala tukishindwa kukubaliana baadhi ya mambo, lawama naomba zisiangukie upande wetu, kwa sababu sisi tulipendelea sana akuwepo muhusika wa hili jambo. Mijadala ishafanyika mingi, sawa sawa, eh? Na tumeyaona mingi na natija zimepatikana, na mijadala mingine inafanyika natija hakuna. Ushaelewa vizuri?
No.
Lakini tunataka kudhibiti kitu ambacho katika mijadala iliyotangulia hakikudhibitiwa, na kwa sababu ilivyofanyika nyuma kulikuwa na dosari dosari fulani katika mjadala, katika nikash, tunataka kudhibiti zile. Zikitokea dosari nyingine, watakaofanya tena mbele watadhibiti kivyao, lakini sisi tunadhibiti yale ambayo tumejitahidi katika muda wetu huu. Sasa basi, mimi nitaanza kutaja vipengele ambavyo makusudi tunataka tuvidhibiti. Nadhani tutachukua hizi karatasi. Sawa sawa. Naomba kitabu hicho hapo cha rangi ya kijani hicho. Kijani hiyo hiyo. Sawa sawa. Tutataja baadhi ya mambo ambayo Tutakubaliana haya mengine ya kawaida. Kuna baadhi ya nukta hizo zilikuwa ni lazima kuwepo yeye mwenyewe muhusika, lakini vile tutafika na rekodi zinarekodiwa itakuwa vizuri. Okay, naona sawa, leta. Nadhani tutakwenda vizuri. Sawa sawa. Jambo la kwanza kabla ya kujadiliana, tutafanya mjadala wetu wapi, siku gani? Sisi bila shaka tushapanga, na nadhani hii fursa tulipewa sisi ya kuchagua pahala na kuchagua siku. Kwa hiyo hiyo ni uhuru wetu, lakini haya mambo ambayo yatatuhusu sote tutayajadili hapa. Jambo la kwanza tulisema ya kwamba katika nikashi hii tunapokwenda kujadiliana, mimi na ndugu yangu Sabas, siku hiyo tutataka hoja zitakazojengwa, kwa vile sisi tunajipamba na elimu, basi hoja zitakazotumika ziwe ni kutumia Qur'an na sunna sahihi tu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa na maana ikitumika hadithi dhaifu, yule ambaye ni mpinzani wa yule anayejenga hoja ana haki ya kustopisha mazungumzo na kusema kwamba hii hadithi ni hadithi dhaifu na kumzuia mzungumzaji asiendelee kuizungumza hadithi hiyo. Hii ndiyo maana yetu. Na wakati naendelea kuzungumza mtanifahamu kwa nini nilisema huyu bwana lazima kuwepo, kwa sababu haya ni mambo yanamhusu yeye, lakini naamini kwamba shamwamini Shembogo hapa, basi ukikubali wewe ni niaba yake tena, si ndio?
Sawa.
Sawa. Kwa hivyo jambo letu la kwanza lidhibitini hilo. Tumekubaliana au tumetaka ya kwamba hoja itakayojengwa siku hiyo katika kuthibitisha au katika kupinga, atajenga mjengaji hoja kwa kupitia Qur'an na sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sahihi ni nyingi na zinatutosha sisi katika kuendesha dini yetu. Jambo la kwanza hilo. Nadhani wacha nifanye sardi yote, halafu baadaye insha Allah nitampa nafasi ndugu yangu kama ana taaliki katika hilo. Jambo la pili katika mambo haya, tusije tukatanguliza fahamu zetu wakati ushatoa aya. Aya ni hiyo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mfano, usitangulize fahamu yako au fahamu yangu katika kuisherehesha aya. Acha wanaovyuoni wa kufasiri wafasiri, acha mufassirun waeleze, tuambie mwanachuoni fulani ameifasiri aya hii akasema hivi, na huyu ni mufassiri wa Qur'an. Au tumehitaji hadith, tuambie mwanachuoni fulani amesema hivi kwenye hadithi hii. Kwa hiyo kama fahamu unayotaka kuijengea hoja itakuwa inawafikiana mwanachuoni yule, itakuwa hapo umeweka hoja pahala pake. Lakini ikiwa mimi nitajenga hoja nikatoa aya yangu sura fulani aya fulani, halafu baadaye ni maneno matupu na itafsiri mimi kama mimi, sisi ni tulabul ilm, sisi ni tulabul ilm, hatuwezi kujenga ufahamu, hatujafikia bado katika manzila hizo. Sisi ni kunukuu kutoka kwa wanavyuoni rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu, wamefanya kazi kubwa. Kazi kubwa wameifanya, wala hatumalizi kusoma hivi vitabu vyote tunavyoviona, tuna nukuu nukuu tu hivyo hivyo vikuji kurasa kurasa basi, lakini kiukweli wanavyuoni wamefanya kazi kubwa. Sasa tuwape wanazuoni nafasi yao. Aya ya Qur'an au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ishereheshwe kwa ufahamu wa mwanachuoni fulani wakati wa kujenga hoja au wakati wa kupinga hoja. Katika hili la kuto kutanguliza fahamu zetu bali kutanguliza fahamu za wanavyuoni, tukasema ni lazima mtu akisema mwanachuoni fulani amesema hivi katika kitabu hicho, kuisherehesha hadithi hiyo au kuisherehesha aya hiyo, ni lazima atutajie kitabu hicho alichonukuu maneno ya mwanachuoni huyo. Tunafahamiana vizuri eh? Ni lazima aseme maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu fulani, kama kina mijalladati, mujalladi fulani, ukurasa namba fulani. Ni vizuri akitutajia na chapa. Chapa zinatofautiana za vitabu, sawa sawa eh? Inawezekana ikawa mtu ana Fathul Bari lakini chapa zikawa ziko tofauti, lakini almuhim kile kitabu atutajie pale kwamba amesema Mathalan al-Imam an-Nawawi katika sharhi ya Sahih Muslim, nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana na hii joto. Ala kulli hal, al-Imam an-Nawawi katika Sahih Muslim amesema kitu kadha kadha, basi atatuonesha pale, atatutajia, afwan, tumefika kwenye kutaja kwanza kabla kutuonyesha, atatutajia kitabu ni fulani, ukurasa namba fulani. Sawa sawa mpaka hapo eh? Tayib. Hilo ni jambo la pili. Lazima tutajie mtu kitabu, asituambie maneno matupu anayotoa kwenye kichwa chake. Jambo la tatu katika mambo haya ndugu zangu ni kwamba hicho kitabu kitakachotajwa, imetajwa sharhi ya Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, mfano, lazima ikuweko pale wakati wa mjadala, lazima ikuweko pale wakati wa mjadala. Hatulazimishi sisi kikuweko kitabu kama hizi taba. Haya matabu ni mengi na kubeba mzigo ni tabu wakati mwingine. Mimi silazimishi hilo. Mimi ninaruhusu mtu ana uwezo wa kuja na PDF, sawa sawa eh? Shembogo, Wewe unaona hapa, nitakuonesha mfano tu mathalan.
No.
Mruhusu aingie. Mathalan, ma PDF haya yako mengi sana. Sawa sawa eh? Hii tablet yangu moja ina maktabati. Sawa sawa. Maktabati nyingi sana. Hapo hujaingia kwenye kompyuta ukaangalia vitabu viko vingapi? Vingi sana. Sawa sawa. Kwa hivyo vitabu ni vingi na vingine mpaka hivi sasa viko mitandaoni havijachapishwa. Wanavyona wanatunga vitabu wala kudownload majanan hupati. Lazima ununue kitabu mtandaoni. Al-I'rab al-Muyassar ya Muhammad al-Makawi, I'rabu juzu amma ya Muhammad al-Makawi huipati duka lolote, na mtandaoni ukikuta huipati bure majanan, unanunua kwa dola. Tunanunua sisi vitabu. Iko hivyo, safahamu eh? Kwa hivyo hatuwezi kumlazimisha mtu amesema Muhammad al-Makawi lete kitabu tuoneshe hivi. Si lazima hivyo. Anaweza kumkabidhi mtu laptop yake, kompyuta yake, kitu kadha, tutadhibiti hapa leo. Lazima kuwe kwa mtu wa kudhibiti hayo mambo. Pahala pa vitabu, pahala pa nini. Shembogo umezoea wewe yale, mpe huyo.
No.
Ile ile. Ile ikibidi kufanyika hivyo sio mbaya.
Sawa.
Ya haya mpe unampa. Sawa sawa eh? Sawa sawa. Sasa hiyo nukta ya ngapi tumeitaja? Ni ya tatu. Sawa sawa eh? Tumesemaje? Kitabu kitakachotajwa kikuweko mahalu shahid.
No.
Si lazima kiwe kitabu kilichochapishwa. Wakati mwingine ni mzigo kubeba haya matabu. Anaweza mtu akaja na PDF akatuonyesha tu, sisi tunaamini kwamba hiyo kitu ipo. Sawa sawa. Tayib. Hiyo ni nukta ya nne. Au tumesema mtu inawezekana ikawa hana PDF lakini shekhe alitoa khutba au alitoa muhadhara. Kwa hivyo yeye akastafidi sherhe ya hadithi au sherhe ya aya kwa kupitia shekhe, kwa kupitia sauti shekhe kasherehesha. Kuna vitabu vingine mamajmuu alfatawa haya na khutba tumembaria zinaandikwa, lakini kutokana na khutba ya shekhe watu wanakaa wanaichapa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kuna nyingine mpaka leo za Ibn Uthaymeen hazijachapwa bado, lakini sauti ipo. Kwa hivyo mtu anaweza akaja pale akasema Ibn Uthaymeen amesherehesha hadithi hiyo, akasema hivi, sauti yake hii hapa, tunakubali sisi, hakuna tatizo lolote.
No.
Nukta ya nne. Nukta zetu ni tano tu za msingi eh? Lakini nukta ya nne, iwe munakasha wetu huu wakati tunakwenda kufundisha watu, munakasha wetu utazungukia baina ya maudhui mbili kuu. Maudhui mbili kuu. Maudhui ya kwanza ni shirki katika kitabu cha Barzanji. Sisi tutakuwa tunathibitisha, ndugu wenzetu watakuwa wanapinga kwamba hakuna hiyo shirki. Kila mmoja atakuwa anatoa hoja zake na lengo ni kufahamishana. Inawezekana, hatukatai sisi. Sisi kwenye ufahamu wetu ikawa tumefahamu vibaya kwamba na shirki hapa, kumbe hamna shirki, tukasoma siku hiyo. Na inawezekana wale waliona hakuna shirki wakaja pale tukatandika hoja kwa wingi, wakabainikiwa do, kumbe ni shirki kweli. Yote hayo yanawezekana na ilmu ni pana sana. Kwa hivyo tutajadili hilo jambo, na shirki ni baya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Hatuwezi kuiacha shirki iko hivyo hivyo. Sawa sawa. Na yule anayetuhumiwa kwamba anafanya ushirikina ana haki ya kujitetea kwamba mimi sifanyi shirki hapo, mimi nina ushahidi 1 2 3. Hiyo ni mada ya kwanza. Na mada ya pili ni kuhusiana na mambo ya uongo ambayo yamejazana katika kitabu cha Barzanji, hayakustahiki kusifiwa mtume kwa mambo hayo sallallahu alayhi wasallam.
Tunaelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakustahiki kusifiwa kwa uongo, kwa sababu amesifiwa kwa sifa za ukweli nyingi na tumeziamini, nyingine ni za ajabu. Tumeambiwa Mtume sallam ametoka ardhini kwenda mbinguni kwa usiku. Sawa sawa. Si siku mbili, usiku mmoja. Haujamaliza kasharudi. Huu ni muujiza mkubwa. Lakini tushauamini kwa sababu ni wa kweli. Kwa hivyo likija jambo kubwa lolote, Mtume kapenya ukutani, Mtume kafanya hivi, Mtume kafanya hivi, sallallahu alayhi wasallam, sharti liwe la kweli. Likiwa la kweli, sami'na wa ata'na, tumesikia tumetii. Lakini lisipokuwa la kweli, hata liwe linampamba Mtume vipi, hilo tutalijengea hoja na kulibainisha katika mambo aliyomo katika Barzanji. Na napenda nitoe tanbihi kwa wale ambao hawatakuwa wanafahamu hii nukta ya munakasha. Tutakuwa tunazunguka nayo watu wawili, ni mimi na Sabas, ana kwa ana. Na wakati huo nitapenda tutadhibiti baadaye katika njia na mapendekezo yangu, wakati tunafanya niqash, kiti changu na kiti chake viwe vimekaa pahala hakuna watu. Sawa sawa vizuri eh?
No.
Kama watu mashehe wapo na meza yao kule na mashehe wa wengine wamekaa meza yao kule, viti vyetu watu wawili. Napenda tena ikiwa kama hivi.
No.
Kama hivi. Nitamfichia tu asione tablet langu, manake nitaligeuza hivi kidogo asilione. Lakini tunajengeana hoja hivi Hapo kwa hapo.
hapo kwa hapo.
Sawa sawa vizuri eh? Najenga hoja, anajibu hoja. Atajenga hoja, najibu hoja hapo kwa hapo. Hiyo nitapenda sana. Ikiwa itapendezeshwa sawa, nitaikubali. Haijapendezeshwa tutaangalia njia nyingine nzuri yenye ustaarabu. Maana wakati mwingine unaweza kumtia mtu ngumi kwa hasira. Wakampiga ngumi kidogo. Oh jamaa, mbona mkorofi huyu?
No.
Sawa. Almuhimu hiyo ni ngapi hiyo? Ni ya nne hiyo. Kwamba mada tutakazojadiliana mimi na yeye. Lakini leo nitaongeza kitu hapa. Nilipenda mimi huyu bwana kuwepo, kwa sababu nimempima, nimemtizama katika mazungumzo, nasema kwa sababu upo, sitaki kumfanya unafiki, na wewe ni wakala wake.
No.
Wallahi, billahi, tallahi, Sabas hana vigezo vya kufanya nikash na mimi. Nakwambia ukweli kabisa. Na hilo litathibiti siku hiyo. Hana vigezo vya kufanya nikash na mimi, hanitoshi. Sijisifu, lakini mimi naona na yeye anaona, na naamini katika nafsi yake anajua kwamba mie huyu siwezi kujadiliana naye kihoja. Lakini sasa kwa sababu ndio tunakwenda, basi hakuna kuandikia mate. Sawa sawa eh?
No.
Yeye ataisikia sauti hii na nyinyi mupo wa mawakala wake, mtamfikishia vizuri. Ndio maana nikapendekeza akuwepo ili nimwambie, mwambie Yusuf Diwani akusaidie mada moja, zote mbili hizi, atakuja kuanguka pale pale, na kuhakikishieni ataanguka pale pale. Mada hii moja hii ya uongo kwenye Barzanji hii nitamjengea nukta 30, nakwambia. Nitamjengea nukta ngapi?
30.
Akijibu nukta moja, dhibiti, andika. Akijibu nukta moja nitampa zawadi ambayo hajawahi kufikiria maishani mwake kama atapewa. Dhibiti vizuri hiyo. Nitataja mambo 30 ya uongo kwenye kitabu cha Barzanji. Akijibu moja, moja tu, nampa zawadi. Simwambii zawadi gani, lakini zawadi hiyo hajawahi kuiona au hajawahi kufikiria maishani mwake kwamba ningepewa zawadi kama hii. Hiyo nakuthibitishia. Sasa tukimaliza mjadala kama huo, huyu ende akapumzike, aingie mwingine. Shaelewa vizuri. Nilipenda sana awe Yusuf Diwani atashiriki ile mada ya shirki katika Barzanji, yeye awe anashiriki katika mada ya uongo na mambo katika Barzanji. Jambo la mwisho kwa kufupisha muda wetu, tumependelea kwa sababu siku hiyo patakusanywa watu wengi, na sisi lengo letu ni kusomesha. Ingawa yeye lengo lake kama alivyotaja, nikikosea wakala wake utanikosoa, anataka kuwathibitishia watu kwamba mimi si mwanachuoni, kelele tupu za mitandaoni, ni Google tu vitabu, hana lolote, ana Google. Sawa, si tatizo, sisi tuna Google. Nyinyi mtampelekea salamu kwamba do yule jamaa ana Google. Lakini kwa sababu hiyo siku yeye anataka kuwathibitishia watu mimi si msomi, sawa sawa eh? Mimi nataka kuambia watu njooni nimfanye huyu ubao nyinyi msome. Sasa inabidi siku hiyo tusomesheni watu kikweli kweli jamaa. Tumependelea kuwe kuna mjadala baina ya timu yetu, mashehe wetu na mashehe wa upande wao, watu wa Maulidi, ili kujaza faida katika siku hiyo, kwa sababu tunaweza tukaenda na maudhu na mambo ya nikashi ni mambo ya nikashi. Unaweza ukabua hoja moja tu ikakuparaganyua kichwa chako, hoja zote ukazisahau. Ushaelewa vizuri eh? Na mimi nakwambia kweli, mkimbia moja huyo mmoja ya mwanzo hainuki. Nakwambia ni kweli, nyinyi mtakuja kuona siku hiyo. Sawa sawa, ni friendly, sawa sawa. Hii inazungumza just nini tu, sawa. Lakini nakwambia moja tu huyo hainuki. Sasa inawezekana mtu akachanganyikiwa. Kwa hivyo ikawa watu washakosa faida, watu wanatoka mbali.
Watu wengine watakuja huku huku, wengine watatoa nauli kubwa kubwa kwenda pahala pa munakasha. Sasa kwa maana hiyo tutaweka pale nikash, mjadala wa mashehe sasa, kwamba mashehe nao watapata nafasi pale muda wa saa moja, masaa mawili, watapitisha mada fulani. Tumependekeza sisi kwamba mada ya kwanza watakaojadiliana mashehe wetu, inawezekana mimi nikashiriki au nikaenda kupumzika kidogo, kupata maji, kupoza koo kwa ajili ya kusubiria mada ya pili. Lakini mara nyingi mimi hupenda kushiriki. Mara nyingi napenda kushiriki. Kwa hivyo mada watakayojadiliana mashehe wetu ni mada inayozungumzia kuwepo sheria ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Mada hii ni nzuri sana ambayo sote tunamng'ang'ania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, eh? Wengine wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallam atukuzwe, asherehekewe. Wengine wanasema akisherehekewa hivyo itakuwa tunampunguzia kwa sababu hajafundisha hivyo. Kwa hivyo tutajadiliana pale kwa lengo la kuwapa watu faida. Mada hizi zishajadiliwa sana, lakini la leo sio la jana, na ilmu zinaendelea, zinapanuka, hoja zinaongezeka na nini. Lakini hata kwa vyovyote kwa, lakini watu watapata faida, na kuna baadhi ya watu pengine oh, kumbe nilikuwa sendi maulidini, kumbe maulidi yako hivi bwana, atakwenda. Na mwingine mimi nilikuwa naenda maulidini, kumbe mambo yenyewe ndio hivi bwana, sendi tena. Wako baadhi ya watu watanufaika kupitia hilo. Jambo la mwisho, maudhui ya pili ni kuhusiana na kuthibitisha vigawanyo vya tauhidi vitatu katika Qur'ani na Sunna na maelezo ya wanavyuoni. Hizi mada tumezichagua hivi makusudi kwa sababu mada moja tulalia sisi, mada moja walalia ndugu zetu. Sawa sawa, eh? Sisi tunatakiwa tutetee. Mmezusha katika aslul usul, tutatetea. Qur'ani imethibitisha, hadithi imethibitisha, vitabu vya wanavyuoni vimethibitisha. Na ndugu zetu nao watapinga uthibitisho huo si wa kweli, mmebida, mmehivi, mmehivi. Hayo mambo tumechagua makusudi mada hizi, moja inatulalia sisi, moja inawalalia ndugu zetu. Na mwisho katika hili tukakubaliana sisi watu wa hapa ya kwamba mambo haya kwetu sisi ni mambo ya msingi kufanyika siku hiyo. Kwa hiyo hatutopendelea lipunguzwe hata jambo moja katika mambo haya, labda tushauriane vipi tunayaweka vizuri, au labda mje na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaongezea, hapo mmesahau kitu fulani, sawa sawa. Lakini haya kwetu sisi ni mambo ya msingi, hatutopendelea lipunguzwe jambo lolote hata moja. Kwa hivyo naomba ndugu yangu nikupe fursa ya kuanza kudadavua nukta moja baada ya moja katika nukta hizi, ili inshallah tuendelee katika, tukikubaliana ndio tutaendelea sasa. Tutakwenda kufanya tukio hilo litatokea wapi siku fulani, lakini kama hatujakubaliana haya hatuwezi kufikia huko, lakini natumai insha Allahu taala tutakubaliana katika haya.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vizuri, nimejaribu kusikiliza vigezo hivyo kwa makini sana, na binafsi mimi sijaona kama kuna kigezo ambacho kinaweza kikapingwa hapo, isipokuwa tu aidha kujazia au maoni katika ufafanuzi wa hilo. Jambo la kwanza, kwa maelezo ya Sheikh Sabasi Bwana Kubra, kwanza ufahamu wa wengi na walivyokuwa wanafuatilia tangu mmeanza huko nyuma mpaka Ramadhani inaingia, ukasema una msafara na barua labda ililetwa na nini, kwamba walikuwa wanajua kwamba upande wa Sheikh Sabasi ndio unaandaa, ndio walikuwa wanafahamu hivyo. Hata mimi wakati nakuja nafahamu hivyo, ila kwamba labda mnaandaa nyinyi, japo si tatizo, lakini kwamba nimelisikia hapa, kwa sababu kwa maelezo ya Sheikh Sabasi ni kwamba alikuwa yeye maandalizi ni walitaka kwamba ifanyike Dar es Salaam, ikiwezekana ukumbi wa PTA pale Sabasaba Temeke pale. Na kwa nini ametaka pale? Alitaka kwa sababu wapo watu wengi ambao wanahitaji huu mjadala kuhudhuria, na wakaona kulingana na jiografia iliyopo ya Tanzania, kwa watu ambao wanatoka mbali, huenda Dar es Salaam ingekuwa ni center, watu ambao wanatoka mikoani, kutoka Zanzibar, wanatoka wapi, kwa sababu kuna watu kutoka nje wengi wanahitaji pia upatikane muda wa maandalizi ili wanaotoka mbali wajiandae kuja. Mapendekezo ambayo Sheikh Sabasi aliyataka ni kwamba kama ingewezekana baada ya makubaliano ya kamati hii, ikiwezekana upangwe mwezi mmoja baada ya makubaliano ili ipatikane maandalizi, kwa sababu ilikuwa na tunakusudia kwenye kamati yetu kwamba kuwe na matangazo si ya hizi media tu chache, maana kuna media nyingi zinatakiwa zitumike, ikiwezekana matangazo kwa television. Lakini kingine pia tulikuwa tunataka kupitisha PTA ya magari kwa pale Dar es Salaam yazunguke kama mji mzima, na matangazo karibuni channel zote tuzichukue kwa ajili ya kufanya matangazo, kwa sababu jambo hili ni kubwa.
Kwa sura inavyoonyesha ni kubwa, si jambo dogo. Na kuna watu wengi wanahitaji kusikiliza kwa makini, watu wajifunze na wapate faida kama ulivyosema. Hii ni jambo la awali ambalo nilikuja nalo mimi kama katibu wa kamati. Jambo la pili ni kuhusu mada ni zile zile kama ulivyotaja, hazijabadilika, namna nilivyokuja nazo ndivyo hivyo zilivyo. Mada kuu kwamba ni mbili. Ya kwanza ni uongo katika kitabu cha Barzanji, mada ya pili ni shiriki ndani ya kitabu cha Barzanji. Hizo mada nimekuja nazo kwa sura hiyo hiyo, hakuna mabadiliko katika hayo uliyoyasema. Na kuhusu udhibiti kwamba maneno gani yatumike, kwamba Qur'ani na hadithi sahihi za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maelezo ya wanavyuoni kwa usahihi wake, na hayo nadhani yako vile vile, hata sisi tumekuja nao kwa sura hiyo. Lakini jambo lingine ni kwamba kuhusu swala la mjadala kwamba ulihitaji kwamba Sheikh Sabasi hakutoshi, kwa mtazamo wako tunaipokea hivyo kama ulivyosema. Lakini kuhusu mada kwamba ziko mbili, ni kwamba mada kama tulivyotaja, kwa hiyo kwa maelezo yako wewe unasema hakutoshi, kwa maana utamgaragaza mapema maana yake mada ya pili hatarudi Sasa kwa maelezo yake anasema kama utamgaragaza kweli mara ya mada ya kwanza na ya kwanza ya pili harudi, kwa hiyo maana yake mada atamwachia Sheikh nani?
sana, sana sana sana.
Yusuf Diwani.
Yusuf Diwani. Dhibitini hiyo
Ina maana kama kweli utamgaragaza utaweza kuvuka hicho kipengele cha hiyo mada, alafu mada ya pili maana yake ibidi yeye sasa akae pembeni ampishe mwalimu mwingine. Kwa hiyo halina tatizo kama kweli utamgaragaza kwa muda huo kama ulivyoahidi kwamba kuna zawadi hapo umeahidi ya ambao hujaitaja ni zawadi gani katika nukta 30 ambazo utazijengea hoja kwamba akijibu moja kuna zawadi umeiandaa. Kwa hiyo Sheikh Sabasi anasema kwa hilo hana tatizo nalo. Yaani hilo amejipanga nalo kuhusu hilo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe juu ya hilo ili tuweze kufikia. Lakini katika mabadiliko tu ambayo naweza nikasema kwenye vigezo ni hiki cha kwamba utaandaa wewe, na inawezekana tukafanya mawasiliano ikawa akakubali, haina tatizo, tunachohitaji ni mjadala. Lakini yeye aliomba kwamba kama Dar es Salaam itakuwa ni sehemu nzuri kwa sababu ya jiografia yetu ya nchi ya Tanzania na watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti, kwamba mtu atakuja Dar es Salaam afu unamwambia panda boti tena nenda Zanzibar. Kwa hiyo ndio aliomba hivyo kwa sababu kulingana na watu wanavyohitaji, mahitaji ya watu ni wengi, wanahitaji hivyo. Na kuhusu swala la mada za mashehe, kwamba kutakuwa na mjadala wa mashehe. Sasa huu labda ndio tupange, kwa sababu katika ratiba ambayo iliyowekwa kwamba hizo mada mbili kwa siku alafu uwe na mjadala, utakuwa muda ni mdogo, hautoshi. Kwa hiyo kama utakuwepo labda baada au kabla, basi hapa labda ndio tutapanga kwamba mjadala utakuwaje wa mashehe wengine. Kama wewe utakuwepo au kuna wengine, inawezekana tukaweza kulifikisha hilo jambo, tukaweza kulifikisha, na kama litakubalika nadhani si tatizo. Lakini katika yote ambayo yale yazungumza, udhibiti wa vitabu na nini, mimi nadhani hata hilo tumekuja nao kwa sura kama hiyo. Sijaona kama kuna jambo gumu hapa ambalo katika ulioyazungumza, ni yote tu yanaweza yakatatulika na yanaweza yakakubalika. Kwa hiyo mimi binafsi kama katibu wa kamati sijaona kama kuna neno gumu sana hapa ambalo labda litatushughulisha tuvutane iwe hivi iwe hivi. Sidhani kama kuna jambo zito, isipokuwa tu labda kipengele hicho cha mashehe. Sasa inabidi tufanye mawasiliano na wale, ina maana mashehe wajiandae, kwa sababu wao wanajua mjadala ni baina ya Sheikh Sabasi Al-Kubra na Sheikh Muhammad Nasoro, watu ndio wanajua hivyo. Kwa hiyo kama kuna mjadala wa mashehe, mashehe sasa waandaliwe, ambao watakuwa na hoja ni mada nyingine ambazo ziko nje ya mada hizi kuu mbili. Hiyo mada ya kuhusu mazazi, yani kufanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusherehekea, pamoja na vigawanyo vitatu.
Mazazi ya Mtume kusherehekea, kuthibitisha
Basi hilo nadhani kwa mimi binafsi sioni kama lina tatizo, ila tu tuangalie kwamba mada hizo zitafanyika kwa siku hiyo hiyo, mada tatu siku moja zinaweza kufanyika kwa muda gani? Maana mada moja labda itazungumzwa kwa muda gani? Kwa sababu ushasema kuna vigawanyo 30. Sasa hiyo 30 utatumia masaa mangapi? Alafu vitoe muda wa kujibiwa, alafu baadaye tuende kwenye mada nyingine, alafu ije mada nyingine kwa siku hiyo hiyo. Mimi binafsi kwa sababu huwa tunafanya mjadala mara kwa mara, huwa tunaweka mada mbili, lakini unaweza kukuta siku imeisha. Kwa sababu mara nyingi tunafanya mijadala na wasiokuwa Waislamu. Mimi nimebobea huko. Kwa hiyo tutaangalia hapo muda, labda tutapanga muda utakuwaje, kwamba je, katika vigezo hivyo na watu kweli wasome, sio tuwapeleke haraka haraka tunaingia mada nyingine. Inawezekana ikawa muda hautatutosha.
Sasa labda unawe uweze kuliangalia hiyo na kamati yako, kama utaliona linakaa vizuri haina tatizo.
Sasa.
Naam.
Tayari.
Labda kwa kuhusu pointi nyingine ambayo labda hujahitaji ni kuhusu usimamizi.
Ndio.
Yaani wenye viti wanasimamiaje? Kwa sababu tulipanga kwamba wenye viti lazima wawe wawili pande zote kuu, wenye viti wawili kwa ajili ya kusimamia zile hoja zilizopo, kwa sababu hamwezi tu mkaongea nyinyi wote wawili tu hivi hivi hivi, kwa hiyo lazima wawepo waongozaji kwamba watakuwa wanasimamia. Na pia kuna kipengele katika majadiliano, pia kutakuwa na maswali.
Lazima.
We lazima kwenye hoja zako utamuuliza swali Sheikh Sabasib al-Kubra, na Sheikh Sabasib al-Kubra anaweza akajibu, lakini katika majibu yake inawezekana kuna swali pia ukaulizwa wewe. Kwa hiyo nadhani hayo katika mijadala yanakuja kwa sura kama hiyo. Nadhani ni jambo ambalo hata wewe utakuwa unalifahamu vizuri. Labda sasa hapo kwenye usimamizi, sisi tuliona wenye viti wawe wawili wa pande zote mbili kwa ajili ya kusimamia pande zote mbili, na kama inawezekana pia mmojawapo katika nyinyi akatoka nje ya mada, inabidi arudishwe. Kwa bwana, mada yetu ni hii. Kwa hiyo stiki kwenye pointi ambayo imekusudiwa katika mada ambayo tumeikusudia.
Nukta ya msingi.
Kwa hiyo kuna udhibiti hapo pia kupitia wenye viti. Hilo nadhani na katika mambo pia, katika mambo muhimu ambayo hujaligusa, labda tunaweza kuliendelea hilo. Labda katika hapo wewe labda umejipangaje kuhusu hilo?
Sawa. Tayib, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nafurahi sana kumsikia ndugu yangu kwa mazungumzo yake ya ufupi. Hakuna cha kupingwa katika nukta zetu sisi tulizozitaja ambazo takriban ni 5. Sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya mambo ameyataja. Haya ni mambo kwa upande wetu sisi tumeona ni mambo ya ziadati ambayo tusingeweza kuyajadili au kuyapanga kama hatujakubaliana katika hii nukta ya mwanzo. Kwa sababu unaweza usikubali kwamba isikuweko mada mbili, kuweko mada moja. Kama hatujakubaliana hapo, maana hatuwezi kupanga mwenyekiti. Tukubaliane kwanza tunafanya. Sio tukubaliana kufanya. Haya, sasa tunafanya vipi? Hiyo ni taratibu nyingine. Kwa hiyo mambo haya ya masala ya pahala pa kufanywa, nadhani kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, mimi mara nyingi huwa sisikilizi mazungumzo yanayozungumzwa mpaka kuna mtu maalum katika watu wangu aniambie, shekhe, hii sikilize, nataka kujibiwa. Hapo huwa nasikiliza. Na silsila ya madarsa mengi hapa ameyafanya Sheikh Yusuf Diwani ya kuhusiana na kuzungumza mambo ya Barzanji, lakini nimezuiliwa usijibu hata moja katika haya kwa sababu hayana kichwa wala miguu. Ukiona nimejibu, basi kuna mtu maalum ambaye kaekwa, huyo ananiambia hii jibu. Sasa katika mambo ambayo nilisikiliza ni video ya kwanza aliyotoa ndugu yangu Sabasi. Alitoa video, alivaa kanzu nyeusi kama sikosei, nyuma kuna pazia jekundu. Hiyo ndo ya mwanzo ya kunialika kwenye munakasha. Nataka munakasha na wewe, nitakuletea barua 1 2 3. Video ile nilipoisikiza, nilipewa uhuru wa baadhi ya mambo mimi nichague pahala muhimu tu, pawe pahala huru, pasiwe msikitini kwangu au msikitini kwake. Gharama tutasimamia sisi. Nadhani uhuru huu mimi niko nao. Sawa sawa, eh? Ingawa tunao uwezo wa kujadiliana kwa kuangalia maslahi makubwa, lakini bado uhuru wangu uko pale pale.
No.
Nikisema bwana tunafanyia humu chumbani kwenye maktaba yetu, ni uhuru wangu kwa sababu nimeambiwa nichague pahala hapo. Utachagua wewe, utajenga hoja kwa dakika 30, mimi nitakujibu kwa dakika 5. Subutu. Subutu. Unaelewa? Hicho kitu hakiwezekani. Mkipewa 30 utachukua 30. Kamata 30 zako, tetee hapo, pambana nazo mpaka zimalize. Sio 5. Sasa tukija kwenye nukta ya kwamba pahala ilikuwa mshapapanga mshapa pointi, hiyo nadhani haipo katika mamlaka yenu nyinyi kwa makubaliano yalivyotoka huko mwanzo. Sisi ndio tuna nafasi ya kusema mnakasha huu tunakwenda kufanyia pahala fulani kwa uhuru huo tuliopewa mwanzo. Hiyo nukta ya kwanza. Na sisi tulikuwa tushapointi pahala pa kupanga. Baada ya kuiangalia Zanzibar ilivyo, tukaona haistahiki kufanyiwa jambo hilo kubwa. Zanzibar kweli haistahiki kufanyiwa jambo hilo kubwa, kwa sababu Zanzibar ina historia ya kielimu, lakini sio hivyo ilivyo sasa hivi. Si mji wa kielimu, ni mji ambao upo upo tu basi, watu wanakwenda wanasaidizana basi. Kwa hivyo mambo makubwa kama haya ya kielimu hapa si pahala pake kabisa. Na Dar es Salaam ni kweli pange Tungepointi Dar es Salaam ingelikuwa pana nasibu kiasi fulani, kwa sababu Dar es Salaam kidogo pamechuchuka. Harakati zetu za kisalafi ziko nyingi na harakati za watu wa tasawuf ziko nyingi tu. Allah tabaraka wa taala anashuhudia hilo. Kwa hivyo zingekuweko pale ingelikuwa ni pahala munasib, lakini kwa sababu sisi hatujapointi hapo, tutataja pahala tulipo pointi sisi pahala pa kufanyia. Kwa kweli sisi tulikuwa tumepointi maeneo mawili kwa matatu. Eneo la kwanza ni Pemba, katika kisiwa cha Pemba, lakini likajadiliwa sana, likaonekana lina ugumu. Lakini sababu kubwa ya kuichagua Pemba ni kwamba Pemba imetupwa katika harakati za dini, imetupwa, imesahaulika. Kwa hivyo tukaona tukilipeleka lile jambo kule, angalau wale wa Pemba wenyewe wataamka kusoma dini, watafuatilia dini, kadhalika vile vile watachangamka. Lakini watu wetu wengi wakaliona litakuwa na suuba kwa sababu ya usafiri wa Pemba na kadha kadha kadha. Tukapendelea ifanyike Tanga, katika mji wa Tanga. Na hapa Tanga ndipo pamepitishwa na watu wetu wengi, kwa sababu Tanga ni mji una harakati za kielimu toka asili mpaka hivi sasa, una harakati za kisunna na una harakati za kitarika, zipo vile vile, ziko kweli kweli, sawa sawa. Na mji wao ni mdogo, hauna shubuhati kama Dar es Salaam vile na nini. Kwa hivyo tukapa pointi pale Tanga na tukapaona ni pahala munasib. Eneo la tatu tulipointi kufanya mjadala Mombasa. Mombasa napo harakati za dini kwa kweli, Mwenyezi Mungu abariki ndugu zetu, wametushinda kwa kiasi kikubwa na harakati ziko zinasimamiwa vizuri. Kwa hivyo tukaona pale ukifanyika na mji ule una historia mambo kama haya, patakuwa ni pahala munasib. Lakini asilimia kubwa ya watu wetu wamepointi Tanga mpaka hivi sasa. Na jana tu nilikuwa nimemaliza kuzungumza na Sheikh Salim Barayani, kwa sababu nilijua tuna ugeni leo. Nilikuwa nadhania kama tutakuwa na ugeni leo kwa mujibu wa taarifa nilizopata, ingawa mmetushtukiza kusema kweli. Tuelewa vizuri eh? Lakini alhamdulillah hakuna kitakachoharibika. Basi nikazungumza naye na yeye akasisitiza hilo kwamba basi njoni mfanyie hapa. Kwa hivyo kwenye hilo nitaomba ule uhuru tuliopewa mwanzo uendelee kutumika vile vile. Twende tukafanyie pahala pa Tanga, sisi tutajigharamikia. Yeye alisema gharama tutabeba, sisi hatutaki kubebewa gharama zinazotuhusu sisi, kama nauli, kama nini, kama nini, sisi wenyewe tutachanga, tutafika pahala hapo, sawa sawa eh?
No.
Na gharama za labda maandalizi ya pahala sasa hizi tunaweza kujadiliana kwa huruma, tukimuonea huruma ndugu yetu Sabas, kwa sababu si amesema atabeba, sisi tukasema tumwache abebe. Sheikh Salim ameniambia akishindwa tutajadili mengine, lakini madhali amesema atabeba, basi tumwache abebe yeye. Nikamwambia Sheikh Salim, tusifanye sisi kwenye maholi tukachukua magharama makubwa, sawa sawa eh? Tuchagueni kwenye uwanja wa wazi, pahala ambapo hapahitaji gharama kubwa, labda kukodi maspika, kuyafunga umeme ni, lakini sio tena uwanja wenyewe, holi lenyewe kulikodi milioni kadhaa. Sielewa vizuri eh? Halafu tena baada ya hapo tena tugharamikie umeme, tufanye hivi na hivi na maana, tukamwambia, na yeye akaniambia sawa, akanitajia kuna uwanja sijui Tangamano sijui nini mzuri, tutafanyia hapo. Kwa hiyo baada ya hapa ndio atapata mrejesho, anajua anatusubiri sisi kwa ufupi kile kitakachojadiliwa hapa. Sheikh wetu Salim Barayani, Mwenyezi Mungu ampambe kwa afya njema. Hilo linahusiana na pahala pa kufanyia hilo jambo. Kwa hivyo kama kuna matangazo yatangazwe tu kwenye ma TV na ma television, halafu watu waambiwe waje Tanga hapa. Jambo la pili kuhusiana kwamba imependekezwa kwamba tukishakukubaliana ichukue labda pengine mwezi hivi kufanyika. Good, nzuri. Kwa sababu sisi tuliona hapa tuna Eid inatukabili na Eid ina mambo. Sawa sawa eh? Eid ina mambo, ina maandalizi, hususan wenyeji wetu wa Tanga, taasisi ya Ansar, hao ni kwa upande wetu, na nadhani wamejikubalisha kulisimamia jambo hili wao kama wao. Kwa hivyo wana mambo makubwa ya sherehe za kitaasisi wanaandaa wale. Kwa hivyo wakatuomba pangeni baada ya Eid. Sawa sawa eh? Baada ya Eid patakuwa pana utulivu, watu washamaliza pirika zao. Kwa hivyo nikakubaliana naye kuhusu hilo na watu wetu wakalikubali kuhusu hilo. Kwa hivyo nadhani kutoka leo mpaka kufika baada ya Eid, hicho kipindi cha mwezi kitakuwa kimepatikana vizuri tu, hakina wasiwasi wowote. Sasa hapa ndo tutajadili hiyo tarehe. Sawa sawa eh?
Sasa.
Lakini kipindi hicho hakina tabu yoyote. Jambo la tatu, ikiwa nukta iliyotaja ndugu yetu kwamba Sheikh Sabas anasema kama atashindwa sasa kwenye ile mada ya kwanza kwa mfano, ndio atampisha Sheikh Yusuf Diwani kuja kusimamia mada ya pili. Kushindwa huku tunakudhibiti vipi? Mpaka azimie ha? Au mpaka jasho limtoke? Maana kushindwa kuna Sijui tunadhibiti vipi hicho kitu, labda tutatufafanulia shekhe.
Aha,
Sawa sawa, vizuri. Tutafahamu, atakuja atazungumza. Nataka hiyo nukta ahisi kwamba kaemewa vipi. Mimi naona maanake wewe ungelibeba hili jambo tulisimamie hivi. Mada moja ni yeye yamtosha, sawa sawa. Muhimu tushajadiliana mimi na yeye, watu washaona, washasikia nani kajenga hoja, nani kajibu hoja. Tosha kabisa. Yeye hayuko peke yake. Yeye alikuwa anajibizana na mimi kwenye mitandao na Diwani pia anajibizana. Hebu mwache na yeye ampe nafasi vile vile apambane na shirki katika uwanja wa Barzanji. Ndio maana nikataka kuweko hapa. Kwa hivyo mimi naomba tungeipitisha hivi, si mpaka ashindwe azirai. Amalize hoja yake, aondoke kwenye kiti, aje mwingine. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu mimi nimeitwa mbuzi wa kafara, siku hiyo nitakuwa kama mbuzi wa kafara. Sasa mbuzi wa kafara huyu anatakiwa kuliwa vizuri huyu mbuzi wa kafara. Watu waondoke pale washibe. Aanze kwanza Yusuf yule Sabas ale ubavu mmoja huu, aje na Diwani naye amalize ubali wa pili. Tunaelewana vizuri eh? Au mimi nisomeshe watu kupitia wao. Ubao wa kwanza ukijaa, uje ubao mwingine nisomeshe vile vile. Tunaelewana vizuri. Kwa hivyo ningependa ndugu yangu Sheikh Mbogo, hili ulisimamie lipite hivyo, wala tusilirefushe. Mada moja ya uongo kwenye Barzanji aisimamie Sabas. Mwenyezi Mungu amwezeshe, maana hii mada hii. Jambo la mada ya pili ni ushirikina katika Barzanji, na huyu naye Mwenyezi Mungu amwezeshe, maana naamini vile walivyo mashallah, walivyo na afya vizuri, baada ya mijadala hii watakonda. Watakonda na watu watawashuhudia, maana ni mada nzito. Hiki kitabu Sheikh Mbogo, naomba nikuoneshe kidogo. Hiki ni Maulidi ya Barzanji na kuonesha wewe wale usione. Wewe ukiona utajua kama mimi hiki kitabu nimekisoma nje ndani. Vile ukiona tu makaratasi yalivyo mwanzo mpaka mwisho, maalama yalotiwa, utajua hichi kitabu nishakisoma mwanzo mpaka mwisho, na kuapia kwa majina matatu ya Mwenyezi Mungu. Diwani hajakisoma mwanzo mpaka mwisho, wala Sabas hajakisoma mwanzo mpaka mwisho. Sasa nikikwambia kwamba humu nikimjengea hoja 30, na kuonesha tu wewe upate kuona maalama na manini, unaelewa? Mwanzo mpaka mwisho wa kitabu. Nikikwambia hajibu hata hoja moja, amini. Kama ukiondoka hapo unakwenda kumnasihi, kamnasihi, mwambie yule mtu unavyomfikiria sivyo alivyo. Kamnasihi, nakwambia, na kuonesha wewe utaona hizi alamati, sio? Hii ni Maulid ya Barzanji, mwanzo mpaka mwisho hichi kitabu, mwanzo mpaka mwisho nakijua vizuri kuliko anavyokijua yeye. Sasa kamwambie kabisa yule bwana vile alivyo, ushaelewa vizuri eh? Yule bwana unaona, yani mpaka mwanzo wa Barzanji, nathran na hiyo nadhman, zote zote zote. Mashirki haya yameandika vizuri, uone vizuri. Haya mashirki mengine matawasul, mengine manini, mengine uongo. Haya. Kwa hivyo nilikuwa nakuonesha tu ili ukiondoka usiende kumtisha, mwambie ukweli, akhi na kunasihi. Yule mtu achana naye. Haya. Hilo ni jambo la ngapi lilikuwa hilo la kuhusiana hiyo nukta? Ashindwe vipi? Naomba tuivunje nukta hiyo. Yeke kwamba mada ya uongo atapambana nayo yeye na mada ya shirki atapambana nayo Yusuf Diwani. Khalas, tumalizie hivyo.
Labda kwa sababu umezungumza na wewe umenirudisha nyuma na mimi nitakurudisha nyuma vile vile. Umesema kuhusu uhuru wa wapi?
Nitakufunga wewe ndio.
Kwamba katika maombi ambayo alitaka Sheikh Sabas Ibn Kubra kwamba tufanyie Dar es Salaam, na wewe ukakumbusha na wewe nyuma kwamba nyuma huko nilipewa uhuru, ulikuwa ni mimi nichague. Sasa sijajua kama uhuru ulipewa wewe au wewe ndio ulitoa uhuru kwamba wewe chagua popote utakapofanya. Nadhani hii kauli huenda na wewe uliisema kwamba wapi katika video zako za nyuma. Hilo nitaliacha, si zito sana kwamba inaweza ikakubalika. Tanga pia tunaweza tukafanya, wala sio tatizo. Isipokuwa katika pointi ya kwamba kuhusu mjadala wewe na Sheikh Yusuf Diwani. Sasa hapa na mimi nitakurudisha nyuma kwenye maelezo yako, sababu mara nyingi tunaangalia pointi mlikotoka. Wakati Sheikh Sabas Al-Kubra alikuwa anahitaji kufanya mjadala, ulimwambia andike barua. Sasa itawezekana na wewe ili Sheikh Yusuf Diwani aingie katika mjadala, inabidi utupe barua tuondoke nayo tukamkabidhi, na yeye akujibu kwamba yuko tayari. Kwa sababu ukisema tu aingie wakati hujamuomba kwa maandishi kama ulivyotaka Sheikh Sabas Al-Kubra, na akaleta barua na ni kweli uliipokea kwa maelezo yako mpaka ukapata ziara kutoka nje ya kidawa. Sasa nahisi utaratibu ule ule ufanyike, na wewe uombe, muandikie barua tumpelekee, tena bahati nzuri tuondoke nayo sisi tuipeleke, na yeye akujibu bwana mimi niko tayari. Kwa sababu tunaweza tukamuingiza kwenye mjadala, huenda wewe hujamuomba, utakuwa kama umesema tu, lakini rasmi haijawa rasmi. Sasa hiyo rasmi andika barua ili tumpelekee, majibu yatakuja, haina tatizo. Mimi sioni kama kuna shida kwenye hili.
Katika ile hakuna shida. Jambo lingine kuhusu wapi, mimi binafsi sana, yani mimi jambo hili nataka yani liwe na wepesi kwa sababu ni jambo la dini na sisi wote ni Waislamu na tunahitaji pia kujifunza katika haya, na kwa sababu sisi wengine tumebezi sana kuko kuwarekebisha wasiokuwa Waislamu wajue Uislamu, japo wanakuwa hawaamini lakini tunaenda nao hivyo hivyo. Sasa kwenye dini huku tunasema ni nyumbani. Kwa hiyo ndio maana hata mimi baadhi ya mambo ambayo umeyazungumza kulingana pia na maelezo ninayopata kwa Sheikh Sabasi wal Kubra, sioni kama kuna uzito. Mimi swala la Tanga binafsi silikatai. Ila Mombasa ningesema labda ni mbali kwa sababu kuna watu wengine hana pasipoti mpaka waanze hivi hivi. Ni bora wa nje wao watajigharamia, lakini waliopo Tanzania wengine mpaka watoe wapeleke Mombasa inawezekana ikawa shida. Tuanzie kwetu. Mimi nahisi kwamba huo mjadala utakuwa sio wa kwanza. Tuombe Mungu uende vizuri, kwa sababu mimi nahisi kuna mambo mengi watu wanahitaji kujadili. Na ni sehemu katika dini watu wajifunze, kwa sababu hapo watu tunaendelea kusoma, tunahitaji kujifunza. Kwa hili la wapi, mimi binafsi kama Dar es Salaam itashindikana kwa hili, mimi Tanga pia sioni shida. Huo uwanja wa Tangamano mimi nishafanya mijadala mara kwa mara, wala sioni kama ni pazuri pia. Isipokuwa hili tutawafikishia kwamba kwa maelezo ya awali kwamba tulitaka PTA, lakini kwa maelezo yaliyotokea kwa Sheikh Mohamed Nasoro kwamba mlimpa uhuru. Kwa hiyo kwamba anacheza na uhuru wake ule. Sasa wewe umecheza na uhuru wako. Sasa hili mimi sioni kama kuna tatizo. Sioni kama kuna tatizo. Labda hili tu la kuhusu Sheikh Yusuf Diwani, basi ikiwezekana umwandikie barua iwe rasmi.
Sasa
Kwa sababu mimi naweza nikapokea, lakini anasema sawa wewe umepokea wewe barua mimi kunishirikisha kwenye mjadala. Japo kweli mlikuwa mnajibizana, lakini ushajibizana wengi. Wapo kina Isudini, si nani, si nani, lakini hawezi kuwepo kwenye mjadala kwa sababu ushai kujibizana. Kwa hiyo tuende tu katika pointi zile zile kama nao ulivyotumia vigezo hivyo, mimi naona hakuna tatizo. Hapo hakuharibiki chochote. Labda tuende kwenye pointi ya usimamizi.
sawa,
No.
Ninakubaliana na wewe. Sisi tuna haki ya kumwandikia kama tunamhitaji katika barua, lakini kwa anavyoniogopa yule.
No.
Narudia tena, haya mambo yanarekodiwa, kwa anavyoniogopa yule, kwa sababu kwa hapa tulipofikia yeye hana nafasi ya kuniambia niandikie barua. Tumefika hapa ukingoni, nikuandikie barua halafu uchukue muda wa kunijibu, tuupoteze huu muda tena, unakwenda tena unasogea tena mbele. Kwa hapa tulipofikia, yeye yumo ndani ya kiini cha mazungumzo haya. Huko tunakotoka, huyu Sabasi yeye ndo kavamia vamia tu, shaelewa vizuri, lakini kiini hasa cha mazungumzo ni huyu Yusuf Diwani, shaelewa vizuri. Sasa kwa hapa tulipofikia, kama nataka nimwandikie barua, sitomwandikia barua kusema ukweli, lakini namwambia na salamu hizi zimfike. Ananiogopa kuliko kifo. Kama haniogopi akubali hili jambo. Siku ya munakasha, na mimi nilipenda akuwepo Sabasa hapa kwa sababu ya mambo kama haya. Shanifahamu vizuri eh? Akuwepo hapa tuzungumze mimi, lakini kwa sababu ni wakala wake na kuamini. Na nakuomba tena kwa mara ya pili, libebe likubali. Yusuf ni msomi. Nyinyi mnamuita Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, Gogol Bahri, Ibn Taymiyyah wa zama hizi. Juzi wamemwambia Ibn Taymiyyah akasema uongo, nini? Lile asemaje ile? Ibn Taymiyyah anapingana mtume, asema ukimuota atakayemuota mtume ana upungufu wa maana. Shekhe akhi taqillah, shekhe. Mambo haya ndivyo. Sasa huyu bwana ni Gogol Bahri, Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, jembe wa majembe. Mwambieni akitoka Sabas katika mada ya kwanza, mimi namtaka yeye. Hakuna haja ya kuandika barua. Sasa hivi mambo yote yako wazi. Shaelewa vizuri eh? Aje pale pahala. Tena mimi nilikuwa nitamtaka mtu watatu bwana. Watatu sasa watu wangu wameniambia mwache, mwache, muonee huruma yule hawezi kitu. Yule Muhammad al-Hatimi. Yule watu wangu wamemuonea huruma yule. Yule ndo aliyoyatifua mambo haya yote haya mpaka amefikia hapa. Yule hasa nilikuwa namtaka pale, atavua vilemba, atavaa, atavua mapete, atavaa, atafanya nini. Tukimaliza mjadala yule hanioni tena barabarani, lakini atanikimbia au ataniamkia shikamoo Muhammad Bachu. Mmoja katika hayo yule. Lakini hawa wawili siwezi kuacha. Nawataka na watamani. Nasema hapa wenyewe nyie wenzenu mupo. Shaelewa vizuri eh? Nataka, natamani. Nilikuwa naomba dua, ya Rabbi jalie basi iko siku moja hivi nimpate Yusuf Diwani uso kwa macho. Huyu ndo nilikuwa naomba dua, lakini shangaa imeangukia kwa huyu jamaa. Huyu Yusuf Diwani.
Basi inawezekana ukampata, wala sio hofu.
Hiyo imepita hiyo. Ipitisheni hivyo, ibebeni hivyo.
Basi si tutaibeba, tutaifikisha. Mimi sioni kama kuna tatizo hapa.
Hakuna tatizo kwa sababu
Si tutaifikisha, nadhani yeye hatakataa. Hata maadamu na kwa sababu unachokizungumza pia tunampeleka atakiona.
hawezi kukataa. Atakiona. Atakiona.
Kwa hiyo kwa sababu
Na mwambieni afanye mazoezi vizuri. Awe na punzi manake za kuzungumza. Hilo mwambieni vizuri. Jambo la mwisho ndugu yangu, tuingie katika hizi nukta za mwisho ili tukamilishe. Nukta hiyo ya kuwepo Diwani. Barua simpelekei, hii itatosha ya leo hii.
Itatosha kuwa barua rasmi na wala asinjibu mie. Tunaikubali, tunaipitisha hapa hapa. Aje, labda aumwe, akiumwa nimemsamehe ndugu yangu. Sawa sawa, eh? Lakini kama hajaumwa yuko hai, namtaka aje. Asiweke kelele kwenye mitandao tu na nini na nini. Haya, ile jambo la huyo kutoka nukta. Sasa tutakubaliana hapa kwamba tutakuwa na majaji wa kusimamia hilo jambo. Ni jambo la lazima. Tunalipitisha kwamba tutakuwa na majaji wawili. Jaji mmoja ni upande wetu na jaji mmoja ni upande wao. Hilo jambo ni lazima kwa ajili ya kudhibiti zile nini. Nadhani jaji anaweza kuwa timekeeper vile vile pale pale akadhibiti. Tukiona kwamba labda timekeeper awe mwingine kwa kudhibiti uadilifu wa muda, tutakubaliana. Sawa sawa, eh? Lakini ninavyoona mimi judge anaweza kuwa na stopwatch yake akadhibiti muda, ukimalizika akamstopisha mzungumzaji katika hilo. Na ningependelea ili kudhibiti uadilifu, jaji wetu sisi siku hiyo ndiyo awe upande wenu nyie. Mathalan, kwa mfano mtu wetu katika masalafi ndio anakuwa jaji wa Sabas au upande wenu, na jaji wenu nyinyi awe kwetu, kwa sababu atakapokuwa jaji wetu ni mtu wetu, huyu atatupendelea tu, atashambulia tu, hapo sio hivyo, hajasema hivyo, shaelewa vizuri. Lakini akitoka kwetu sisi atalinda hoja vizuri, kwa sababu ni amewekwa kwenye ujaji wa upande wa pili. Ikibidi kuwa hivyo, hii naona ni nidhamu nzuri kwa mijadala iliyofanyika huko nyuma. Akitoka jaji kwetu sisi, huyo huyo refa wetu huyo huyo atapendelea huyo kiasi fulani, atalazimisha hoja. Lakini akitoka wa kwetu akawa ndo bwana, tukukabidhi wewe ndio jaji wako Yusuf Diwani, na wa kwenu mkatuletea sisi, lazima hapa tutakuwa tunachunga mambo hapa, tusije tukakerana na jaji wetu. Hiyo ni mapendekezo yangu, sawa sawa, tutakubaliana hapa. Kwa hivyo majaji watakuwepo wawili wenye kusimamia. Mimi nilikuwa napenda hii nukta kwa sababu si unakwenda kuogelea kwenye vitabu. Ningelikuwa napenda nukta hii, mimi na huyu bwana tunakaa kama hivi, au kama ataweka kiti chake kule na mimi kiti changu huku. Almuhimu asikae na watu, sitaki apenyezewe, aambiwe hapo jibu hivi, sitaki. Najua mimi hawezi, nikikwambia hawezi kujibu, niamini hawezi kujibu. Sasa akae pale na mimi nakaa hapa, namjengea hoja moja baada ya moja, anajibu, anatiririka vizuri sana. Sasa katika hilo ningependelea msomaji wa vitabu ambavyo tutakuwa tunanukuu awe Hamidu, mfano natoa, sio lazima awe Hamidu huyu. Yani akuweko Hamidu pale, mimi namuita Hamidu baba ngapi, fungua kitabu fulani ukurasa namba ngapi, anachapa pale. Hiyo sasa itakuwa nzuri sana. Shanielewa vizuri? Hayo ni maoni yangu, lakini mkituruhusu kwamba vitabu msome wenyewe sio mbaya, lakini uzuri kwa uadilifu yani. Tunawaweka watu wasomi wanaojua kusoma Kiarabu haraka haraka. Shaelewa vizuri eh? Fungua kitabu fulani ukurasa namba fulani, peji namba fulani, atafungua pale, soma kuanzia ibara fulani, ataisoma ile ibara. Hapo hakuna mashaka kwamba vitabu vinasomwa. Kwa wakati huo atakuwepo mtu wetu anasoma vitabu na mtu wamekaa hivi kama vile mnavyofanya kule. Kwa hiyo hakuna kinachobabaishwa, kitabu kinasomwa, watu wanashuhudia pale. Tunafahamiana vizuri? Nasema haya makusudi ili kudhibiti unukuuji wa vitabu. Hilo jambo naomba ulidhibiti vizuri. Na jambo la mwisho nadhani ni hizo nukta za msingi. Sawa sawa.
No. Labda nije katika
nukta ya mwisho na afwan, nukta ya mwisho nimeiandika. Ndugu yangu niliwahi kuambiwa kwamba alisisitiza sana kitabu lazima tuje nacho mkononi. Sijui kama hii nukta umeisahau au vipi. Alisisitiza sana kuwepo kitabu kama hichi kwa sababu alitoa mfano kwamba PDF zinaweza kubadilishwa. Akatoa mfano Suratul Furuji. Nilishangaa sana ndugu yangu kuleta maneno kama haya kwenye nafasi kama hizi za kisasa tulizo nazo. Shaelewa vizuri eh? Sasa sijajua hiyo nukta kakupeni mmekuja nayo au mmesahau vipi?
Kwa kuwa hiyo nukta ni alisema wazi na ile alizungumza si kwa maana ya kukataa, ila kwa maana ya udhibiti, kwa sababu Kuna vitu vingine vimeingizwa kwenye mitandao ambavyo haviko Kuna vitu ambavyo kidogo vimeharibiwa kwenye mitandao na wapo Mayahudi pia wametengeneza vitu ambavyo wameharibu haribu.
Sawa sawa. sawa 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 sawa.
Kwa hiyo alitolea mfano kwamba kuna baadhi ya vitu tunaweza pia udhibiti wake ukawa sio, kwa sababu mitandao imebeba vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ile nadhani alizungumza kwa mfumo ule, lakini kama ni kitu ambacho kina uhakika kinawekwa wazi,
tunalidhibiti vipi hili jambo? Maanake mimi kiukweli sitaki kubeba matawi.
Kabla hiyo kwenda huko, kuna nukta hii tusisahau kuhusu swala la majaji wasimamizi.
Ndio.
Hili la kuwepo mfano wa Hamidu. Hamidu baba, Mheshimiwa Spika, hili nadhani halina shida, inaweza kuwepo wasomaji kwa ajili ya kurahisisha. Kwa ajili ya kurahisisha kuto kumchosha.